Kristu. Leo ni Jumapili baada ya Jumapili ya Pentekoste, Jumapili ya Utatu Mtakatifu. Tunaadhimisha fumbo kubwa kabisa katika kanisa la Mungu mmoja katika nafsi tatu, nafsi tatu Mungu mmoja. Ni umoja usiogawanyika. Leo nataka tutafakari Utatu Mtakatifu katika maandiko matakatifu. Je, tunaweza kupata Utatu Mtakatifu katika Agano la Kale? Tunaweza kupata Utatu Mtakatifu katika Agano Jipya? Hilo ndilo ninaloomba kwa pamoja tuweze kutafakari. Kanisa Katoliki linatufundisha kwamba Mungu wetu ni mmoja, naye yupo katika nafsi tatu: nafsi ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na nafsi zote hizi sio Mungu watatu, bali ni Mungu mmoja. Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Ni Mungu mmoja kwa sababu Mungu wao ni mmoja, ingawa nafsi ni tatu. Nafsi zi mbalimbali, lakini Mungu ni mmoja. Nafsi hizi hazitengani, haziachani, zimeungana. Basi tuziangalie nafsi hizi za Mungu mmoja, yaani Mungu mmoja katika nafsi tatu ambazo zimepewa jina la Utatu Mtakatifu katika maandiko matakatifu. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya pili. Wakati Mungu hajaumba bado, tunaambiwa kwamba dunia ilikuwa tupu na Roho wa Mungu alikuwa ametandaa juu ya maji. Kumbe Roho wa Mungu alikuwepo toka zamani. Mungu alitangulia kutuonesha kwamba yeye yupo katika nafsi mbalimbali, ingawa hatukuweza kutambua mara moja kwamba nafsi hizi zinamuunda Mungu mmoja. Basi Roho wa Mungu alikuwepo toka mwanzo. Tunaposoma pia katika kitabu hicho cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26, katika uumbaji Mwenyezi Mungu anadokeza uwapo wa nafsi tatu pale anaposema, na tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Mungu akamuumba mtu kwa sura na mfano wake. Hapa wataalamu wa mambo ya teolojia wanatuambia ya kwamba Mwenyezi Mungu Baba alikuwa akiongea na Mwenyezi Mungu Mwana na Mwenyezi Mungu Roho Mtakatifu kwamba na tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Kumbe Baba akimwambia Mwana, akimwambia Roho Mtakatifu. Alitangulia kutudokeza kwamba yeye Mwenyezi Mungu yupo katika nafsi tatu, ingawa halikufunuliwa moja kwa moja kwa wakati mmoja. Kumbe Mungu amelifunua fumbo hili hatua kwa hatua. Wapendwa ndugu zangu, tunapoendelea kusoma katika kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 33, tunamwona Abrahamu anatembelewa na watu watatu ambao anawaita Bwana wangu. Lakini mwisho anakuja kugundua kwamba watu watatu hao aliowakaribisha sio watu watatu, bali ni Mungu Mwenyezi. Na ndipo Mwenyezi Mungu akamwahidia kumpa mtoto ambaye atatoka kwa Sara, na akambadilisha Sara kutoka Sarai na kumuita Sara. Lakini pia akamfumbulia Ibrahimu mpango wake wa kuiangamiza Sodoma na Gomora. Ndipo Ibrahimu akapiga magoti na kuanza kuwaombea watu, na Mungu akagairi ule uovu aliyokusudia kutenda kwa Sodoma na Gomora. Kumbe Mungu alijitokeza kwa Ibrahimu akiwa katika nafsi tatu, naye alifikiri ni watu watatu wanamtembelea. Kumbe alikuwa ni Mungu Mwenyezi. Mungu kwa kufanya hivi, kwa kumwonesha Ibrahimu sura tatu za uwepo wake, alitaka kumwambia ya kwamba Mungu ni mmoja aliye katika nafsi tatu. Soma mambo hayo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 33. Lakini ndugu zangu, katika Agano la Kale hilo hilo tunaweza kusoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 aya ya 3 kwamba Isaya alioneshwa malaika mbinguni wakiwa wanamsifu Mwenyezi Mungu, wakisifu wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Ni Bwana Mungu wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Wanatiolojia wanatuambia hii mtakatifu inayosemwa mara tatu ni mtakatifu inayopelekwa katika kila nafsi. Nafsi ya Baba ni mtakatifu, nafsi ya Mwana ni mtakatifu, nafsi ya Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Ndiyo maana wanasifu malaika umungu mmoja wa Mungu mkuu kwa kutumia mtakatifu mara tatu, kwa sababu nafsi zote tatu ni takatifu. Basi mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi. Kwa namna fulani katika Agano Jipya tunaona pia kitabu cha Ufunuo sura ya 4 aya ya 1 hadi ya 11. Karibu Yohane anaoneshwa mambo yale yale aliyooneshwa Isaya, maana anaoneshwa katika ibada ya mbinguni, Mungu akitukuzwa, akiheshimiwa na kupata shukurani. Na katika ile sura ya 4 aya ya 8 anatuambia kwamba viumbe wanne ambao hawachoki usiku na mchana, kila wakati wanamwabudu Mungu, wanamsifu Mungu, wanamtukuza Mungu wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Mungu mwenye nguvu, aliyekuweko, aliyeko na atakayekuja. Kwa hiyo hili nalo linaonyesha kwamba Mungu huyu aliye mmoja ni nafsi tatu, maana ile mtakatifu mara tatu inayoimbwa inapelekwa katika kila nafsi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Lakini pia ndugu zangu, tunasoma katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 3 aya ya 16 hadi ya 17 katika ubatizo wa Bwana. Naam, hapa ndipo nafsi tatu zinakuwa dhahiri, zinaoneshwa. Bwana Yesu Kristo anapobatizwa, Roho Mtakatifu anashuka juu yake na sauti ya Mungu Baba inaongea kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ambaye nimependezwa naye. Kumbe Baba anawakilishwa na sauti yake inayoshuka kutoka mbinguni. Roho Mtakatifu anawakilishwa na njiwa na Mwana anawakilishwa na Kristo mwenyewe. Basi kwa sababu hiyo Mungu alitaka kudhihirisha wazi wazi nafsi tatu za umungu wake, kwamba yeye ni mmoja lakini nafsi ziko tatu, ndizo Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na nafsi hizi ziko pamoja, hazitengani, haziachani, na utendaji wake ni mmoja. Na mwisho, wapendwa ndugu zangu, tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 19 katika kanuni ya ubatizo, Bwana Yesu anapowatuma wanafunzi wake kuwabatiza watu wote, anawaambia, nendeni basi mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine anataka kusema waingize katika familia ya Mungu, Mungu ambaye ni Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine anataka kusema kwamba waiteni mataifa yote waje kwa Mungu na mtawaita kwa jina la Mungu huyo ambaye ni Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kumbe wapendwa ndugu zangu, ni dhahiri katika maandiko matakatifu kwamba Utatu Mtakatifu ulidokezwa katika Agano la Kale na unawekwa wazi katika Agano Jipya. Tunaposherekea leo Jumapili ya Utatu Mtakatifu, tuwe na imani, maana imani yetu hii, utatu huu wazi wazi kabisa kwa mara ya mwisho unafunguliwa na kuoneshwa kwetu na Kristo Yesu ambaye yeye ni sehemu ya huo utatu. Kumbe analotufungulia, analotuonesha, analotufundisha, analifahamu fika, maana yeye ni sehemu ya huo utatu. Basi tuusifu Utatu Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.